Kifahamu chombo chenye kasi zaidi duniani. Chombo hiki kina kasi mara 9 zaidi ya risasi, ikiwa ni zaidi ya mara 20 ya kasi ya sauti. Chombo hiki kinaitwa Space Shuttle almaarufu kama ORBITER. Ni wazi kwamba watu wengi tumekuwa tukiona chombo kikipita juu angani, yani anga za juu, kikiacha moshi mweupe kwa nyuma, na watu wengi wamekuwa wakidai kuwa ni roketi. Basi leo nitakujuza zaidi kuhusiana na chombo hiki cha Space Shuttle almaarufu kama ORBITER, chombo ambacho kina kasi zaidi duniani. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu zaidi kuhusiana na chombo hiki, hususan kwenye upande wa teknolojia inayotumika katika chombo hiki cha Space Shuttle almaarufu kama ORBITER. Nikianza na kidokezo tu kidogo ni kwamba kama nilivyosema hapo mwanzo kuwa tumekuwa tukiona vyombo mbalimbali vikipita juu ya anga au anga za mbali na vikiacha moshi mweupe. Watu wengi wamekuwa wakidai kuwa vyombo hivyo ni roketi. Ndiyo, roketi huwa zinaacha moshi mweupe kwa nyuma, lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hata ndege za kawaida ambazo zinabeba abiria pia huwa zina desturi ya kuacha moshi mweupe. Ni kwa nini vinaacha moshi mweupe? Kitaalam ni kwamba moshi ule mweupe unatokana na kukutana kati ya joto linalotoka kwenye injini na hali ya hewa ya ubaridi ambayo iko juu ya anga. Vinapokutana vinaganda na kutengeneza lile wingu moshi ambalo sisi tunaona kama ni moshi mweupe ambao unatoka ndani ya vyombo hivyo. Na hali hii kitaalamu inaitwa condensation trail. Na inasemekana kuwa hata mawingu pia yanapatikana kwa njia inayofanana kidogo na hali hiyo. Nikiachana na kidokezo hicho, basi twende moja kwa moja tukaangalie sifa za kifaa hiki cha Space Shuttle, kifaa ambacho kina kasi zaidi duniani. Chombo hiki kinatumika mara nyingi sana kubeba wataalamu mbalimbali wa masuala ya anga za juu, alimaarufu kama astronauts. Vile vile chombo hiki kinatumika kubeba vifaa mbalimbali vya ujenzi wa maabara ya nje ya dunia, kubeba spare, kubeba satellite pamoja na kubeba hewa ya oksijeni ambayo inatumika na watu mbalimbali ambao wanakuwa ndani ya chombo hicho, kwa sababu nje ya dunia hakuna hewa, yani vacuum space. Kwa upande wa uzito, chombo hiki kina uzito wa hadi tani 2000 ambayo ni zaidi ya kilogramu zipatazo milioni 2, na hii ni baada tu ya kutua duniani. Chombo hiki kimeundwa kwa injini tatu, lakini huwa kinaongezwa injini mbili za ziada, na injini hizi za ziada huwa zinatambulika kwa jina la Solid Rocket Booster SRB, na hapa ndipo jina la rocket lilipozaliwa. Injini hizi mbili za Solid Rocket Booster huwa zina rangi nyeupe na huwa zinatumika kwa kubeba mafuta. Kutokana na uzito na umbali wa safari yake, basi kwa ujumla injini hizo mbili za ziada, yani Solid Rocket Booster SRB, zinazalisha nguvu hadi kufikia horsepower milioni 44,000 ambayo ni sawa na nguvu ambazo zinazalishwa na vichwa vya treni vipatavyo 14,000. Lakini pia kwa chini ya chombo hicho huwa kuna tanki kubwa lenye rangi ya orange ambalo tanki hilo huwa linabeba mamilioni ya lita za mafuta ambayo yote huisha ndani ya dakika 8 tu tangu chombo hicho kuanza safari. Lakini kwa chini ya chombo hiki pia huwa kinakuwa na tanki kubwa la mafuta ambalo lina rangi ya orange. Na tanki hili linabeba mamilioni ya lita za mafuta ambayo mafuta hayo huisha ndani ya dakika 8 tu tangu chombo hicho kinapoanza safari. Injini hizi mbili ambazo ni Solid Rocket Booster SRB pamoja na tanki hilo la mafuta huwa vinarudi, na hii ni baada tu ya tanki hilo kuishiwa mafuta na kukiacha chombo hicho kikijiendesha chenyewe kwa kutumia injini ambazo ziko ndani ya chombo hicho. Na hii ni pale tu chombo hicho kinapokuwa hakihitaji tena nguvu kubwa kwa ajili ya kukiendesha. Na umbali ambapo tanki hili la mafuta pamoja na injini hizi mbili, yani Solid Rocket Booster huwa vinarudi ni pale tu chombo hiki kinapofika umbali wa kilomita zipatazo 100, yani kutoka chini ya dunia, yani ardhini. Kwa upande wa mwendo wa chombo hiki huko hivi, wakati chombo hiki kinapoondoka kutoka sehemu yake, yani launch pad, ndani ya dakika 8 tu huwa kinafikia mwendo wa mita zipatazo 25,000 kwa saa, ambayo ni sawa na kilomita zipatazo 40,000 kwa saa, ambayo hii huwa inapelekea kufikia kwenda mara 9 zaidi ya risasi, yani kuwa na kasi mara 9 zaidi ya risasi au mara 10 zaidi ya kasi ya sauti, kwa sababu mwendo wa sauti ni zaidi ya kilomita zipatazo 1200 kwa saa. Kitu cha kufahamu hapa ni kwamba chombo hiki huwa akiruki mara kwa mara isipokuwa kuwe na misheni maalum.
Na mara nyingi chombo hiki kinaweza kuruka kwa mwaka mara mbili au mara moja. Na mamlaka ya usafiri wa anga nchini Marekani, yani NASA, ndio wahusika wakuu kwenye chombo hiki na wao ndio huwa wanakirusha chombo hiki. Tukiachana na Marekani, hata Mrusi pamoja na Mchina kwa miaka hivi karibuni yamekuwa ni mataifa ambayo pia yanamiliki vyombo vya aina hii na yamekuwa yakirusha vyombo hivi kwenda anga za juu. Marekani ni taifa ambalo pia lina vyombo vingi vya aina hii na Marekani imevipa majina vyombo hivyo. Chombo cha kwanza kabisa cha nchini Marekani kilikuwa kinatambulika kama Enteprise, ambacho hiki kilikuwa ni cha mwanzo kabisa. Chombo cha pili ni Colombia, ambacho hiki kilipata ajali na kuua watu wote. Chombo cha tatu ni Discovery, ambacho hiki kilitengenezwa mwaka 2011. Chombo cha nne ni Atlantis, ambacho hiki pia kilitengenezwa mwaka 2011. Na chombo cha tano ni Endeavour, ambacho hiki kilitengenezwa mwaka 2011. Na chombo cha sita ni Challenge, ambacho hichi kilipata ajali pia na kuua watu wote. Na Mrusi pia baada ya kuunda chombo chake cha aina hii cha kwanza kabisa alikipa jina la Buran, na chombo hiki kilienda safari moja tu. Na kwa upande wa gharama ni kwamba vyombo hivi vinatumia gharama kubwa zaidi. Kwa mfano, chombo cha NASA, yani cha Marekani, kilichoenda mwaka 2011 anga za mbali kilitumia gharama kubwa zaidi kiasi kwamba gharama iliyotumika kwenye chombo hicho kwenda kwa safari moja ni zaidi ya bei ya kununua ndege 4 hadi 5 za aina ya Boeing 787 Dreamliner. Tukiachana na Marekani pamoja na Urusi, China ni taifa la tatu kuunda chombo cha kwenda sayari za juu. Chombo hiki cha China kilipewa jina la Tiangong-1. Tiangong-1 ni chombo ambacho kilitengenezwa mwaka 2001 kikiwa na urefu wa mita zipatazo 10 ambazo sasa na futi 32. Chombo hiki kilitengenezwa mwaka 2001 na kikarushwa kwa mara ya kwanza mwaka 2003 huku wakitumia wanyama. Mnamo mwaka 2011 China walikirusha chombo hiki kwa mara nyingine tena wakitumia binadamu, na binadamu wa kwanza kurusha chombo hiki alikuwa ni mwanamke. Mwanamke huyo wa kwanza kurusha chombo hicho cha anga za juu cha nchini China cha Tiangong-1 alitambulika kwa jina la Liu Yang, ambaye alirusha chombo hicho mpaka sayari za juu. Na mwaka 2016 mwezi Machi, bahati mbaya chombo hicho kilipata hitilafu na kudondoka na kudondokea upande wa kusini mwa bahari ya Pasifiki, na mpaka leo chombo hicho hakijawahi kupatikana tena. Miongoni mwa mataifa mengine ambayo pia yamewahi kurusha chombo cha aina hii, aina ya Space Shuttle, ni pamoja na India. India ni miongoni mwa mataifa ambayo yamewahi kurusha Space Shuttle kwenda anga za juu, na kifaa au chombo cha India, yani Space Shuttle ya India, ilikuwa na urefu wa futi zipatazo 22 na kiliondoka kutoka duniani kwenda juu, yani anga za juu, kwa umbali wa kilomita zipatazo 65 kutoka usawa wa bahari, na baadaye kikarudi tena duniani. Tukiachana na mataifa kama Marekani, Urusi, China na India, mataifa mengine ambayo pia yana vituo vya kurusha vyombo vya anga za juu ni pamoja na Japani, Brazili na mataifa mengine ya Ulaya. Lakini kituo kikubwa zaidi cha kurusha vyombo vya anga za juu kiko nchini Marekani. Kituo hiki kilipewa jina la rais wa zamani wa Marekani John F. Kennedy. Kituo hichi kiliundwa mwaka 1962 huko nchini Marekani na kina urefu wa kilomita za mraba zipatazo 280 na kinapatikana katika kisiwa cha Merritt kilichopo katika jimbo la Florida huko nchini Marekani. Na hiki ndicho kituo ambacho kinatajwa kuwa kikubwa zaidi duniani, kuwa kituo ambacho kinarusha vyombo vya anga za juu. Tukiachana kituo cha John F. Kennedy, kituo kingine cha pili ambacho kinaongoza kwa ukubwa kwa kurusha vyombo vya anga za juu ni kituo cha Baikonur. Kituo hiki kiliundwa na Urusi ya zamani mwaka 1955 katika kusini mwa Kazakhstan. Kituo hiki kina urefu wa kilomita za mraba zipatazo 100. Baikonur ni kituo ambacho kilitumika kwa asilimia 80 mpaka asilimia 90 na Urusi ya zamani, yani Usoviet, katika matumizi ya urushaji wa vyombo vya anga za juu. Na mnamo tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 1961, chombo cha kwanza cha anga ambacho kilimbeba mwanaanga wa kwanza kabisa duniani Bwana Gagarin kilirushwa kwenye anga za juu kutoka katika kituo hicho cha Baikonur. Baada ya Umoja wa Usovieti almaarufu kama Urusi ya zamani kuvunjika, nchi ya Urusi iliendelea kutumia kituo hicho kwa kukodisha katika nchi ya Kazakhstan. Lakini shughuli za urushaji wa vyombo vya anga za juu umeendelea kudorora kutokana na uchumi wa nchi ya Kazakhstan kuporomoka zaidi.
Na hayo ndio machache kuhusiana na chombo cha Space Shuttle au Orbiter, chombo ambacho kina kasi zaidi, yani kasi mara 9 zaidi ya risasi, ambayo ni sawa na mara 20 zaidi ya kasi ya sauti. Kama utakuwa na chochote, basi drop comment yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kushare.